Mwili huu ungesafirishwa.
Ya, ni muhimu kwamba vile ile kitu imetendeka ile siku mwili ililetwa kutoka India isiwe isitendeke tena.
Ndio, ndio, ndio,
Unajua huwezi ukajua wa vijana wanaweza wakaamua nini.
ndio.
Huwezi ukajua wa vijana, unajua wakiwa na hamu ile ya upendeleo, wengine wanatumia madawa, wengine hawajielewi, wanaweza kuwa walete shida. Na Kisumu ni mahali inajulikana kwa wakati ambaye mwanasiasa anasimamanga huko, hata yeye akiwa wakati ambaye alikuwa alive, akienda huko Kisumu inakwanga ni mafurugano.
Vurugu.
Tear gas ingekuwa lazima. Kwa hivyo nadhani security hatua mzuri walichukua, si mpango vile ambaye walikuwa wamepanga mara kwanza, lakini saizi nadhani hata intelligence yao imeanza kuambia hawa kwamba hiyo sio njia mwafaka ambaye wangebeba mwili kuanzia kwa kiwanja ya ndege wafikishe huko kiwanja ile ingine ya kuangalia ama kupeana heshima ya mwisho Raila.
Hatua nzuri eh? Ndio, ndio. Naam, naam, naam. Shukran sana Daktari Isaka Hassan kwa tathmini hiyo, na nije kwako Koech Ren. Tumeweza kuona zile taratibu au ile ratiba ambayo ilitolewa asubuhi ya leo. Tumeweza kuona ratiba iliyotolewa kwamba mwili utapelekwa JKIA na usafirishwe hadi katika uwanja wa kimataifa wa Kisumu. Hayo yalibadilika. Haya sasa tumeyaona, walisema kwamba mwili utafika Kisumu alafu utasafirishwa hadi katika uwanja wa Mamboleo kwa njia ya msafara wa barabarani, lakini sasa tunaona mambo tofauti. Naarifiwa mwanahabari wetu Apollo Kamau. Apollo Kamau, tueleze matukio, najua uko karibu na tukio hilo, ni kipi kinaendelea na hii ndio ilikuwa hatua au taratibu au kunaendaje? Apollo Kamau?
Kupata kwa njia iliyo safi, Joash, ni kwamba wengi walikuwa wanatarajia mwili utasafirishwa kwa barabara hadi uwanja wa Jomo Kenyatta pale Mamboleo, but kufikia hapa imebadilika. Maanake kumekuwa na viongozi hapa ambao walikuwa wanalaki mwili wakiongozwa na gavana wa Homa Bay Gladys Wanga. Vile vile nimeona mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino na wabunge wengine kadhaa pia. Na pia gavana wa Busia Paul Otuoma vile vile alikuwa hapa. Wao matarajio yao walikuwa wanapendelea mwili usafirishwe kwa barabara hadi pale kwa uwanja, lakini haijawezekana. Maanake wanasema itachukua muda sana kutokana na wananchi ambao wamejipanga barabarani kwa mwili kupita kwa upesi hadi kwa uwanja, na kwa hivyo shughuli hiyo itakula muda. Kwa hivi sasa unavyotazama ni kwamba viongozi sasa wanaingia kwa lile ndege la kijeshi aina ya helikopta. Mwili tayari umeingizwa ndani, na kwa hivyo kutoka hapa sasa ni moja kwa moja hadi uwanja wa Jomo Kenyatta pale Mamboleo. Kwa hivyo wananchi hapa Kisumu waliokuwa wamejipanga kutoka lango la uwanja huu wa kimataifa wa ndege wa Kisumu hawatapata hiyo nafasi ya kuweza kutazama mwili wa Odinga ukipita. Joash.
Apollo Kamau, na nikifuatilia matukio haya jiji la Nairobi tuliona matukio tofauti sana, na tukaona kwamba vijana wengi, wafuasi wengi walijitokeza wakati ambapo kulikuwa na msafara wa barabarani, na tumeona matukio haya ni tofauti kidogo na yale ambayo yalikuwa yamepangwa yamefanyika kinyume. Ukiwa katika tukio hilo, labda umeweza kuona viongozi wale wanafamilia na labda ni viongozi akina nani wamefika hapo kwa faida ya mtazamaji wetu?
Kwa umbali, wakati ndege lilikuwa linafika, kuna ndege ambalo lilikuwa limebeba mwili. Niliweza kumuona kijana wa Odinga akitoka kwenye ndege na wanafamilia wengine, huku viongozi wa chama cha ODM wakitoka kwa ndege ingine ambayo iko upande wa kulia katika uwanja huu wa ndege. Na kwa hivyo kila mtu alikuwa anatoka kila upande, maafisa wa kijeshi wakitoka kwa ndege ambalo lilikuwa limebeba mwili na baadhi ya familia. Kule nyuma kulikuwa na viongozi wa chama cha ODM wakitoka kwa ndege lingine, na wote wakaweza kujumuika hapa. Kwa hivyo Kuna viongozi kadhaa wa chama cha ODM, na kama nilivyokueleza hapo awali, walikuwa wanaongozwa na gavana wa Homa Bay Gladys Wanga, kulikuwa na gavana wa Busia Paul Otuoma, kulikuwa na mbunge Babu Owino wa Embakasi Mashariki na viongozi wengine kadhaa pamoja na wanafamilia. Niliweza kumuona Winnie Odinga na dada yake pia walikuwa pale. Kwa hivyo sasa yale ambayo yanafanyika hapa ni familia kuingia kwa hizi ndege aina ya helikopta. Mwili tayari umeingizwa, ni ndege tu kupaa angani hadi kwa uwanja. Kwa hivyo ni jambo ambalo halitawafurahisha wengi, hasa wafuasi wa Odinga na wakazi wa hapa Kisumu, manake walikuwa wanasubiri barabarani wakitarajia kusema kwa heri yao ya mwisho wakati mwili unasafirishwa hadi kwa uwanja waweze kutoa heshima zao za mwisho. Joash.
Shukran sana Polo Kamau kwa tathmini hiyo, na ni masuala ambayo pia tunazidi kuyafuatilia. Ikumbukwe kwamba katika wosia wa Raila Amolo Odinga alisema kwamba angependa kuzikwa katika kipindi cha saa 72, na labda ndo matokeo ambayo yanajitokeza. Ni kushirikishe kwa HRN, umeweza kuyaona hayo, mwandishi wetu pia ameweza kutuelezea matukio namna yalivyo hivi sasa. Tukiangalia hizi taratibu zikikosa kufuatwa, labda ni kukimbiza zile saa 72, tusije tukajipata tumekwama tulivyokwama Nairobi wakati wa kushuhudia wakati mwili ulikuwa unaletwa.
Naam, nikaweza kukueleza ama tukieleza watazamaji wetu toka ile uwanja wa Kisumu hadi pale Mamboleo ni kama kilomita 7 ambayo ni dakika kama 15 kwa usafiri wa chini kwa chini.
Ndio, ndio,
Kidogo tukiangalia yale yalijiri pale katika Jomo Kenyatta wakati mwili ulikuwa unatoka katika nchi ya India. Ilikuwa safari fupi sana ambayo ingeweza kufikisha kama dakika kama 10 tungekuwa tumefika pia pale majengo ya bunge.
ndio,
Walakini mwili kufika Kasarani ilichukua zaidi ya masaa 3.
ndio,
Na pale Kisumu ndio kuna wale wafuasi wengi sana.
wafuasi wengi,
Na kutokana na ujasusi inaweza kuwa kwamba imeonekana kwamba wale wafuasi wangeweza kuzuia mwili ama kuweza kupunguza ama kurefusha muda wa usafiri wa chini kwa chini. Ndio maana wameamua watumie hiyo helikopta ambayo ni aina ya Puma ambayo itaweza kupaa kwa muda mfupi zaidi, na wananchi shughuli ya kuanza kutazama mwili ianze, ili ikifika wakati wa kufunga mwili pia usafirishwe hadi nyumbani kwake. Kidogo itawakera baadhi ya wale watu walikuwa wanatarajia kuona msafara ama zile mbwembe za ama zile magari ya kijeshi na msafara ambayo mara nyingi inavutia.
ndio,
Ingekuwa nzuri sana kwa wale mashabiki wa Raila, lakini kidogo hawataweza kutazama. Walakini kama wana uwezo waweze kukimbia katika uwanja, waweze kuketi na kungojea kutazama mwili. Naam.
bila shaka. Shukran sana kwa HRN, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na vilevile mwanasiasa Brian.